Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Ubungo nchini Tanzania Saed Kubenea amesema anakusudia kupeleka bungeni barua ya kusudio la kuwasilisha hoja binafsi ya kuitaka serikali ipeleke haraka bungeni mkataba wa kimataifa wa kuridhia haki za binadamu kuhusu watu wenye ulemavu uliopitishwa kwenye mkutano wa 30 wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika uliofanyika Januari 29 mwaka 2018 Addis Ababa nchini Ethiopia. Akizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 11 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, Kubenea anasema
Tunazo sheria mbalimbali na sera mbalimbali zinazozungumzia watu wenye ulemavu, na hata katiba yetu hii ibara ya 13 inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Sasa ukisoma hii katiba unaweza ukaona hawa watu wenye ulemavu wamekuwa accommodate humu. Ni kweli wako humu. Na ukisoma sheria ya walemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2010, unaweza ukaona pia kwamba hiyo sheria imeaccommodate watu wenye ualbino. Lakini tunatunga sheria na sera kutokana na mazingira tunayopitia. Ukisema watu wote wana haki sawa mbele ya sheria, na akitokea mtu akasema kwa kuwa watu wote wana haki sawa mbele ya sheria, basi tayari watu wenye ulemavu wamepata wamekuwa wameangaliwa kwenye hiyo sheria, utakuwa tunakosea. Kwa sababu kama hivyo ndivyo, kwa nini tumetunga sheria maalum ya watu wenye ulemavu?
Aidha amesema sambamba na hilo pia serikali ifanye marekebisho ya sera ya ulemavu ya mwaka 2004 ili iweze kukidhi mahitaji ya ulemavu wote nchini.
Hii itifaki ya Afrika ikiridhiwa na bunge, ambayo ina mambo mengi sana yanayotoa haki kwa watu wenye ualbino, mengi sana. Kwanza inasema ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kumtenga au kumfanyia vitendo visivyofaa mtu mwenye ualbino. Sheria zetu zote hakuna mahala popote unazungumzia hicho kitu. Kwenye nchi kama Nigeria kuna mpaka adhabu, kifungo, adhabu kali kabisa kwenye sheria zao. Sasa mtu anaweza akasema, unajua, ndio nimesema kwamba mimi sisemi kwamba ile sheria ya watu wenye ulemavu na sera yake, sheria namba 9 ya mwaka 2010 na sera yake ya mwaka 2004, sisemi kwamba haziwagusi hawa, zinawagusa, lakini hazijaingia ndani sana, na tunachohitaji sisi ziingie ndani, zimtambue moja kwa moja. Kwa sababu kwa mfano leo ukienda kwenye halmashauri zetu, sisi halmashauri tunanunua madawa MSD kwa ajili ya hospitali zetu, lakini hakuna sera iliyopitishwa mahususi kwenye hiyo hiyo sheria ya watu wenye ulemavu hiyo inayo au sera inayolazimisha halmashauri ya wilaya kununua mafuta yale lotion ambayo inawafanya hawa ndugu zetu wakipaka wapate ulinzi wa ngozi yao.
Na hapa walemavu wa ngozi wakaeleza kuhusu umuhimu wa hoja hiyo.
Afrika ndio bara pekee ambalo wananchi wake wanaamini ili awe tajiri, ili apate uongozi, Ili apate mafanikio yoyote, yeye haamini kwamba ni kufanya kazi kwa bidii, anaamini lazima apate kiungo cha mwenzie, apate nywele za mwenzie, afue kaburi la mwenzie ndio afanikiwe. Sasa hii itifaki inapiga marufuku vitendo vya namna yote ile vinavyoonyesha harmful practice, matumizi ya imani za kishirikina, matumizi ya nguvu za kishirikina zidi ya kupata viungo vya wenzie ili mtu apate kufanikiwa. Na inaenda mbali zaidi, inatoa maagizo kwa nchi wanachama wa itifaki ambao watalizia kuweka mazingira ya namna yote ile kuhakikisha wananchi wake hawafanyi mambo yanayoonyesha harmful practice na kufanya baadhi ya wananchi wake kupoteza maisha yao.
Majina naitwa Mwamvua Kambi kama nilivyotambulishwa hapo mwanzo. Mimi pia niseme namshukuru mheshimiwa kwa kumpatia ili wazo letu na kulifikisha mahala husika. Na ningeomba ombi langu serikali au wabunge waliokuwepo huko, naomba sera hii waipokee na walitilie mkazo, sababu kama hivi hali halisi wanavyoiona na sisi wenyewe yapo mengi ambayo yanatusumbua, lakini kwanza tungeomba ipite sera hii ndipo mengine tuendelee nayo.
Ukiangalia sana tamaduni zetu ndizo zinazotumaliza sisi watu wenye ualbino. Hivyo basi huu mkataba kama utakubaliwa na serikali, na naamini kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, basi hili swala litakuwa ni jepesi tu likifika bungeni. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kufika. Naamini Mheshimiwa kalibeba litafika na litapita kwa sababu serikali yetu ni sikivu.
Subscribe MCL Digital.